Muda huu kutokea Chato tunafanya mahojiano na askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Rulenge Ngara, Severine Niwemugizi, ambaye tunaamini kwa namna moja ama nyingine anayo mengi ya kutuambia kuhusiana na hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye kwa sasa tuko naye. Na tukiangalia basi hapa Chato, Magufuli hapa ndio kwake, na katika makanisa haya basi ndipo ambapo alikuwa yeye akienda kusali. Pole sana na msiba, baba askofu.
Asante, pole ya wote wa Tanzania.
Labda baba askofu, unaweza kutuambia msiba wa Dr. John Pombe Magufuli, labda wewe taarifa ulizozipata ukiwa wapi?
Taarifa hizi nilizipata nikiwa Ngara na nikiwa ninajiandaa kuja hapa, kwa sababu nilikuwa nimepanga mimi ziara yangu ya kawaida ya kichungaji katika parokia hii ambayo ingeanza tangu tarehe 19, 20 na 21. Sasa wakati ninajiandaa kwamba nianze safari ya kuja huku, basi ndio taarifa zikatoka. Sasa nikafikiri okay, linaingiliana na ziara yangu, siwezi nikaifuta, nitakwenda alafu labda ndio nipate na kujua mazingira sasa yakoje ya huo msiba unavyokuja.
Na pia kuna taarifa kwamba baba askofu ndio utaongoza ibada ya mazishi, na hilo lilikuwa ni ombi la hayati Dr. John Pombe Magufuli kabla hajafariki, akikwambia wewe.
Ni kweli ajabu na kweli kwamba aliniambia tukiwa peke yetu kwamba we ni rafiki yangu, ni askofu wangu, utanizika tu. Maana ni katika mazungumzo tu ya kawaida, lakini mtu unasikia anakuambia hilo. Mara ya kwanza akaniambia 2015 baada tu ya siku kama 100 hivi za utendaji wake katika serikali alikuwa amepewa kuiongoza, ananiambia bwana, wewe ni askofu wangu, utanizika. Kama utani. Nikamwambia lakini haya mambo ya kuzikana bwana, hakuna anayejua nani atatangulia. Lakini baadaye tena likarudi, wakati huo sasa ndiye anataka kuniambia kwamba ameelekeza wanirudishie passport. Basi analirudia tena. Sasa unajiuliza kwa nini alikuwa analirudia? Mimi siwezi nikakueleza. Lakini ni kusema ni mtu kutambua kwamba mimi naweza kufa. Na kama ninaweza nikifa, wewe si ndio askofu wa jimbo na mimi nataka kuzikwa Chato, na yeye anajua Chato iko chini ya jimbo la Rulenge Ngara. Kwa hiyo alijua kwamba ikitokea basi kwa vyovyote ninahusika. Sasa naweza nikawa nisiwe mimi wa kumzika, lakini basi tumepangana kwa sababu alisema hilo. Wenzangu huko wakasema, wewe sasa mwenyeji huko bwana ufanye kazi ya kumzika, lakini kama wanapendekeza kile ambacho mheshimiwa mwenyewe alikuwa ameshazungumza.
Na kwa mujibu wa ratiba ni kwamba wewe ndiye ambaye utaongoza ibada ya mazishi kesho.
Mimi nitaongoza ibada ya mazishi, lakini misa takatifu ataongoza rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na nafikiri mhubiri atakuwa Askofu Mkuu Renatus Nkwande wa Mwanza. Basi tumegawana hivi majukumu.